Tuendelee, samani nani yule sister ambaye wale wanataka kutumiwa nauli, naomba niandikie message sasa hivi inbox, alafu niwatumie hao ndugu nauli.
Samanini kidogo,
So the point yangu ni kwamba unatakiwa uelewe kwanza, it's either mawili kati ya hizi vitu viwili.
samanini kidogo. Mi jana kuna mtu
Moja, inawezekana huyu dada either alikuwa spy for long, kwa sababu ni kama intake hiyo, hizo namba zao wenyewe wanajua intake 15 15, maybe ni 2015 15, I don't know, sijui anamaanisha nini, ila according to what information niliyopata so far ni intake 15 15. Sasa maybe ni spy wa muda mrefu au maybe recently is one of the people ambao wote tunajua kwamba these people wanaweza kuwa paid. Maybe it's one of the people ambao
Mimi mwenyewe spy. Spy basi atakuwa amenipata mapema sana kabla yangu.
jamani, mi jana nimetumiwa DM. Nataka nimfiche mtu mwenyewe, kanitumia kanaambia huyo dada yupo kwenye kitengo hiki, ila sitaki aonekane hapa, sawa? Sitaki aonekane. Maelezo ni haya hapa, mmeona? Mmeona?
Hatuoni vizuri.
Hawezi soma sasa.
Mama mkwe tusomee tu. Ficha majina lakini wewe tusomee sisi tunakuamini mama mkwe.
Sijasoma mimi mwenzenu,
Tusomee mama mkwe, tusomee mama mkwe.
sijasoma mi, siwezi kusoma.
Picha vizuri, lakini hayo maelezo alikuandikia yaonekane.
Okay, maelezo kaandika hivi ni TISS intake ya 15 mkwaju 15 AFCR SCR mkwaju 15. Kasema huyo ndo mystery. Nadhani nimeeleweka. Sijasoma mwenzenu, mnanidhalilisha hapa.
Alafu anatia kama lafudhi ya Kimombasa vile lafudhi yake
Eleweka vizuri sana.
Alafu kingine mtu anaweza, unajua, ndo maana unakuta mitaani unakuta chizi yuko hata miaka 10, mnamjua chizi chizi, kumbe katumwa.
kama
Kwa kujuana na mtu sio tatizo.
Haya, mimi naomba niseme, mama mkwe na Jaiva, eti na Jaiva tena. Na Sama. Mimi nasema swali moja. Kwa nini Wakenya sawa ni ndugu zetu wametusaidia kwenye maandamano na kila kitu. Kama Misti ni Mkenya, mama Mombasa na Lafuda Mombasa na Jaiva the same thing. Kwa nini waingilie vita ya maandamano ya Tanzania? Why? Why do they have to come to vita yetu?
Tena nani
Mbali na hiyo, mbali na hiyo kitu ambacho mfahamu, unasikia
Moto umesema ukweli na nani ameonekana kwenye kuhakiwa, ameonekana na
sama?
Kwa sababu ya Sama
Jaiva, na Jaiva kaonekana na kashirikiana katika kupeleka hayo majina huko Tanzania.
Haya, okay.
ya kwa sababu mimi
Huyo mtu tena akaja DM,
Sama subiri mama mkwe mara moja niseme jambo.
huyo mtu kaja.
Kwa sababu Sama mimi mwenyewe nilikuwa naenda kupingana pale kupigania maandamano kwa Jaiva, lakini baadaye nimeona ile vita pale 90% ni watu ambao wao hawako kwenye mrengo wetu.
Okay.
Sasa all in all, kama mtu wewe ni Mkenya na haya mambo usiingilie, tuache na nchi yetu. Tanzania ni ya Watanganyika. Hapa tuko kwenye vita nyingine kubwa katikati yetu. Ni bora tuwaweke pembeni ili tufocus na mambo yetu mengine.
Haya jamani, naomba niwamalizie kwa sababu ya maelezo nimetoa hapo. Alonitumia akanifuata tena akaniambia 15 15 mkwaju 15 ni mwaka aliopiga kozi ACR, ni afisa. Kwa hiyo ndo hivyo maelezo ambayo nimegewa huko.
Nimewambia jamani, nimewambia kwamba this ndio maana wakaitwa intelligence officer, sio kwamba wanakurupuka, yani wanakuwaga wamesambazwa. I'm telling you these people wanakuwa wanasambazwa. Kuna wengine watakuwa Kenya, wengine wataenda hata Burundi. You understand? Ndio maana ya usalama wa taifa, kazi yao ndio inakuwa hiyo. So you have to understand, does it mean unaweza ukawa juana na mtu hutoamini, kwani si tunaangalia anyway, tunaweza tukasema zile ni movie na nini, lakini those things how they, mimi nawaambia nilipata hii experience kwa sababu ni same situation kwa kipindi wakati kuna tunagombana watu wa Palestina na watu wanaotetea naniliu hiyo Israeli. So it's the same situation, na mimi ndo niligundua kwa sababu nilijifunza kule kwa watu ambao na intelligence officer waliokuwa wanakuja pale.
Basi tuisubiri akija Abil atawaeleza kwa undani zaidi, kwa sababu kuna linki fulani naye alitumiwa akajaribu kuihack. Nadhani au niwasomee yale aliyonitumia Abil kwenye message, na akija yeye ataweza kufafanua zaidi, maana aliogopa kufafanua zaidi Labda kama ambao mlikuwa mpo.
Chombeza sama. Chombeza sama, chombeza, chombeza. Chombeza tusomee.
Ngoja nitafute kwenye TikTok. Nadhani aliniandikia kwenye TikTok inbox. Ngoja nitafute.
Ya wakati unatafuta Nuruvazi, nafikiri busara ingekuwa kwa kuwa wote tuko pamoja, busara ili kwa sababu ni mtu ambaye unamfahamu, lakini the majority imeonekana kwamba tuko against, maybe kwa respectively unaweza maybe maana shida kubwa ni kwamba yeye akiwa moderator na watu wengi wanalalamika, maybe hiyo unaweza ukatusaidia kwenye hilo tu kwamba sio lazima umweke moderator, naye akiwepo aongee sawa, lakini at least usimpe level moderator, anatuletea shida wengine tukitaka kuchangia point. Maybe unaweza ukatusaidia kwa hilo, au unasemaje?
No, siwezi na si, I mean, ndio maana nikasema hivi. Mimi siwezi kuwa kama hatuwezi kufanana, na nimesema hivi mimi pale watu wengi sana ni moderate, ni moderator toka zamani na sijawahi watoa toka nimewaweka.
Labda niwasomee.
Kwa hiyo kama watu watatafsiri kwamba yule dada mimi nafahamiana naye kwamba sijui nini na nini na nini na nini. By the way, mimi sinaga hata mazungumzo hata na yule sister. Tunakutana live, tunaongea kama tunavyoongea na ninyi hapa. Basi.
Basi leo ndo kaonekana adui sasa. Wewe mwenyewe ndo utajua kama unamwacha. Anyway, kwanza nianze. Kwanza jana jana ulituunganisha nadhani Nuruvasi na live nyingi mbali na mimi. Nadhani uliunganisha Instagram, Clubhouse, sijui mpaka kule kwa
No, ni Insta, no, mi niliunganisha Instagram sababu niliingia
na mpaka Clubhouse ilikuwepo, alikuwepo jamaa mmoja wa Clubhouse aliongea pale. Na kuna wapi na sehemu moja walikuwa wamejiunga. Kwanza tu hapo kuna watu walinitumia message mimi. Wanaambia hivi, tumefurahi sana ulivyopanda kwa Nurvas kumclash yule jamaa aliyedai anataka aandike barua za Amnesty International, akasema apewe yeye kitengo cha kuandika barua. Kuna watu walifurahi sana nilivyoenda pale, nikasema haiwezekani kuandika, aandike huyu huyu na Abil. Nadhani kama mliokuwepo pale kwenye live jana mlisikia mimi nilipanda, nilimuomba Nurvazi kupanda, nikamclash jamaa anajiita Zipi. Alidai eti barua za proposal ya maandamano aandike yeye. Mimi nika crash.
Kama zipi Mamluki yule, mimi namjua Mamluki.
Kumbe kuna watu walikuwa na kumbe kuna watu kumbe kuna
Zipi, ngoja kwanza, wait. Zipi ya kusema kuhusu kuandika barua? Sikumbuki kama alisema anataka kuandika barua.
wewe ulikuwa wewe si ndio amepa kumsikia? Mimi si ndio nilipanda nika crash.
Zipi?
Mimi ndio nilipanda nika crash mbamba haiwezekani. Mimi wewe uliponipa nafasi.
Jamani, narudi tena.
Umeona? Baada ngoja nimalizie.
Nanukuu tena. Okay.
Umeona? Basi watu wa mitandao mingine wakanitumia mimi message, umefanya jambo zuri sana kuzuia pale. Umeona? Sasa kuhusu nani? Kuhusu hiyo ya nani, hiyo ya huyo Miski. Nasema nina evidence kwamba akaunti inayoitwa Jaiva na yule dada anayeitwa Misti wanashirikiana kwenye kitengo cha online patrol, yani doria kwenye mitandao. Yani kuna watu wameshaanza wanafanya nao kazi. Wamefanya kunitumia mimi linki, wamemtumia linki huyo mtu ili wapate taarifa zangu na nitoe michango ya pesa. Niliichukua ile linki nikaihaki, ina virus zinaitwa malware, hata sielewi kwa sijui ni lugha gani, ambao hutumika kuchati mitandao, ambayo hiyo virus inatumika kuchati mitandao ya watu wengine kwenye inbox zao. Yaani ile link ina virus fulani. Kwa hiyo na yeye alivyoichukua huyo mtaalamu akaihaki, akawakuta wakina Jaiva na huyo Miski wana group lenye kikao chao ambao yumo huyo Miski na huyo Jaiva. Hilo ni group ambalo lina kikao, wanajadili mambo haya ya kukamata kamata watu. Kwa hiyo msikubali kuchukua linki zao kuchangia zile pesa, mko hatarini. Na ile live ya jana Ile live ya jana ya Nurvas ilikuwa ikisikilizwa, ilikuwa imeunganishwa moja kwa moja na usalama wa taifa Tanzania, kitengo cha doria na mitandao. Jana ulikuwa unaisikiliza, hawa watu wanafanya kazi hiyo, tulikuwa tunasikilizwa moja kwa moja. Bado inaendelea kidogo. Wale jamaa katika maongezi yao hawafurahishwi kabisa na kitendo tunachoandaa maandamano ya kidigitali. Na yule dada aliniongea mimi vibaya sana katika hicho kikao. Nimeona baada ya kuwa haki, nimeona hawa watu hawafai kabisa, na msije mkawafollow kabisa, hawafai. Na leo katika kikao chao wamepangwa watu 6 au askari kuja pale. Hiyo serikali wanajadili sana huu mpango wa maandamano ya kidigitali. Wanataka watumie mbinu aina yoyote maandamano ya kidigitali yasiwepo. Sasa nakuomba uwaeleze watu wote kuhusu haya yaliyotokea. Wameshaanza kuogopa huu mfumo wa aina ya maandamano. Huyu dada Misti afai kabisa.
Brother Sama, samahani brother, samahani.
Naam.
Hapa chini watu wamekuwa wakanishambulia wakisema mimi ndio huyo Zipi. Jamani, mimi sio Zipi.
Sio Zipi huyo.
Huyo sio Zipi huyo.
Huyo sio Zipi.
Huyo sio Zipi, huyo tunamjua mwenyewe.
Huyo namjua sio Zipi.
Mimi account yangu
Jamani, mimi nashusha huyu, kuna mtu hapa anahitaji kupanda. Sasa sama mimi napomshusha mtu unapachika mwingine. Kuna mtu anataka kupanda hapa na maelezo.
Na mimi kwani mama mkwe hii iko automatic. Nadhani umeshaona. Labda mimi nimeshindwa hata kupaseti pale. Ingekuwa ya kupandisha, unadhani mimi wanapandisha watu? Wananijua kwenye live yangu, sipandishagi mtu. Wote wananijua. Na
ni hataki jamani, mimi sio Zipi jamani, tafadhali.
Maliza nitachangia.
jamani, huyo sio Zipi, sio Zipi, sio Zipi. Ngoja nimalizie hapa kidogo. Kwa hiyo hawa watu wako kwenye kitengo hicho saizi wanatumika na maaskari kwa ajili ya kitengo cha doria. Kwa hiyo hapo nani Nurvas baadaye atakuja aelezee na yule naye yake yanayo kabisa yeye alio nani Abili atakuja aelezee kabisa na yeye anayo yale na pamoja na voice. Nadhani anaweza akaja akawaelewesha vizuri zaidi. Mimi nimemaliza. Karibu mama mkwe.
Mi nataka nimalizie tu. Ujumbe mwingine akawa amesema hivi, huyo huyo mdada namalizia. Kozi yake ya awali alipiga RTS Kihangaiko Arusha akiwa afisa cadet. Then kozi yake ya pili alipiga mwaka 2015 akiwa officer intake 15, maana yake ni namba ya kozi 15. Mimi nikamuuliza umejuaje au mpo pamoja? Akaniambia kwamba alienda ofisini kwao kwa ajili ya uchunguzi, kwa hiyo anamfahamu vizuri. Haya, mimi nashuka.
Mimi naomba nimalizie kitu hapo na mama mkwe kabla hujaondoka, kama nitapewa nafasi. Cha kwanza mimi niseme tu, kwanza nilishushwa kimakosa kwa sababu nilikuwa nataka tumueleze mama mkwe hapo.
Sorry.
Kuna aina mbili, kuna kuriposti na kuna kushare. Mimi ni reposti, labda ulichanganya kuriposti na kuripoti. Nafikiri nikawa nimeblokiwa. Sikuweza tena kunani kwa sababu nilikuwa nataka ni nani mchango wangu. Hiyo ni ya kwanza. Kitu cha pili jamani, pia sisi hapa wote tunakutanishwa na haki. Kwa hiyo usije ukamwamini mtu yoyote kwenye inbox huko, sijui anakufuata sijui nini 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 nini. Hizo mambo jamani, punguzeni. Kumfahamu mtu, huwezi ukamfahamu mtu kwamba huyu ni tisi kwa sura au kwa sababu umekuwa naye miaka mingi. Watu hawa ni watu wa siri, wanajificha. Kwa hiyo mimi ushauri kwa Nurvas, Pokea tu ushauri kwa sababu ya safety ya kwako wewe mwenyewe pia na watu wengine ambao wako hapa. Kwa hiyo kila mtu anabidi ajilinde kwa namna anavyoweza. Usimwamini tu mtu kwa sababu labda ni ndugu yako au umemfahamu kwa miaka mingi, kwa sababu hivi vitu hawa watu hususan TISS wa Tanzania wanafanya vitu kwa usiri zaidi. Huwezi kumjua kwa kumwangalia sura au umemfahamu kwa miaka mingi. Wanafanya vitu kwa kificho. Kwa hiyo pia hiyo ni ushauri kwa Nuruvas na watu wengine ambao pia wananisikiliza. Kitu cha tatu, mimi ningependa tuendelee na focus, kwa sababu jamani, kumbukeni haya mapambano kwa watu wanaelewa. Serikali hii ni serikali ya kishetani ikiongozwa na shetani mkuu Samia Suluhu Hassan. Watafanya mbinu yoyote waweze kututoa kwenye focus, hususan katika haya maandamano ya kidijitali. Kwa hiyo sisi tusipoteze focus. Tayari japokuwa details mbalimbali nimezimisi hapo katikati, lakini kama tumeamua kwamba taarifa zitakuwa zinatoka kwa Habil akishirikiana na Maria akishirikiana na Mangi, basi inatosha. Sisi hapa tutumike tu kama platform ya kupokea hizo taarifa na kujua kinachofuata ni nini au kitu gani ambacho tufuate. Sawa? Kwa sababu system tayari tuko nayo. Kwa kinacho sisi hapa tunapokea maelekezo na kusambaza taarifa kwenye kupitia mitandao yetu ili Watanzania wengi waweze kuelewa, waweze kujua kwamba nini tuna nani. Alafu kitu kingine pia nitapenda kumshauri Sama na watu wengine ambao mtakofungua live. Mamodereta, wapeni watu moderator wale watu ambao mnawafahamu kwa muda mrefu. Wawe watu wachache tu, watu watatu au watu wanne. Ili kuna kama mnavyojua kuna watu wengine ambao hawana nia nzuri, mwingine anaingia huko tu ana block watu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili na wewe kama host uweze kutrack wale watu, huyu amekuwa blocked kwa nini? Kama mtu haendani na sisi, huyo ni kweli anapaswa apigwe nyundo, asiwe katika sehemu. Mtu yoyote ambaye anapingana na uhai wa mtu, anapingana na juhudi ambazo tunazifanya, huyo tunamhesabu sio mwenzetu. Kitu kingine, tuendelee kufocus, iwe ni focus, focus, focus kwa ajili ya maandamano ya kidijitali. Hizi taarifa ziendelee kusambaa kila siku, sababu serikali inafanya namna yoyote ile, aidha kupachika watu, aidha kufanya namna yoyote ile kuhakikisha kwamba hizi movement hazinani. Jamani, hili ni bomu la nyuklia. Ukisikia bomu la nyuklia Hiroshima ndo hii, kwa sababu serikali yetu ni watu ambao hawana mbinu, yani wameishiwa. Ndio maana unaona unatangaza maandamano unashangaa ni vita, ni kama watu wanaenda Sudani kupigana. Unashangaa ni mavifaru ni manini, kwa sababu inaongozwa na watu ambao hawana akili. Unakuwa na rais ambaye anatumia uchawi na uganga kuaminisha hiyo ndo tisi yake. Yaani watu wachawi, waganga, washirikina ndio anaamini kwamba hao ndo wanaweza wakamshauri. Sasa mtu huyo na teknolojia wapi na wapi? Kwa ni vitu ambavyo ni giza na giza, sijui ni giza na nuru. Unaona? Kwa hiyo ni watu ambao hawajui nini ambacho kinafanya. Kwa hiyo wakisikia maandamano ya kidijitali, wakisikia kitu chochote kuhusiana na teknolojia, ni watu ambao hawaelewi. Kwa hiyo wanaona yani ni tishio kubwa sana kwao kwa sababu hawajui hivi vitu. Kwa hiyo sisi tushikilie hapo hapo. Kuna mtu alisema ni season 2, ni kweli hii inabidi iwe season 2. Yani ni pachika weka, pachika weka. Hizi live zinabidi ziwe nyingi ili huu ujumbe kila Mtanzania aweze kujua huu ujumbe wa Habili ambao anatupatia hapa, na tuweze kushare, kama unaweza ukashare, kama unaweza ukafanyeje, ili watu waweze kuelewa nini ambacho kina nani, kwa sababu tunayepambana naye akili yake anatumia nguvu. Sisi na Watanzania wengine tunatumia akili ili tuweze kumkabili huyu kwa ajili ya maandamano haya ya kidijitali ambayo yeye saizi anaanza kujitayarisha kwa nini ya nguvu. Na kama sasa hivi ulivyosema, saizi tunamparalyze, tunamparalyze kidijitali, ila yeye bado anatumia mbinu za miaka 1060 huko. Sisi tunatumia mbinu za miaka 10 inayokuja. Kwa hiyo mimi naomba tusitoke kwenye focus, tuendelee kumpa support Habili kwa sababu ni wazo letu wote na tunataka kuikomboa nchi yetu. Watu wengine wasije wakaleta sijui mada zingine hivi na hivi mtu nani. Tuendelee kwenye focus, tumpe ushirikiano Habili, tuhakikishe huu ujumbe unafika, na kila jumbe zinapoletwa hapa tuzisambaze, Tujue nini kinachofuata. Okay, leo sasa hivi kinachofuata labda ni barua zisambazwe. Eda sasa sisi tuulize sisi wa Tanzania, Habili tufanye nini? Tufanye kitu gani kingine ili tuweze kunani? Kila Mtanzania tunahitaji support yako kuweza kufikisha huu ujumbe. Either kama ni documentary itafanywa, na pia Habili alizungumza wazo, hata wazo lingine la pili halikuwa hajalimaliza bado, lile la kuhack zile system za ndege. Kama mlimsikia vizuri, mimi nilikuwa na zile kufanya booking, nilikuwa namsikiliza pia vizuri. Alizungumzia pia ataweza kutufundisha Watanzania tuweze kunani kuingiza pia hasara serikali kwa kufanya booking hizo, either kwenye mahoteli yao, either kwenye nini. Sasa imagine kama watu 700 tutafundishwa hapa leo namna kufanya hizo nani, tutatengeneza damage ambayo ni kubwa pia, ambayo pia itaweza kuwasababisha hawa watu waweze kunani, waweze kiuchumi, kwa sababu tukisha nani kiuchumi, huyu atashindwa hata kuwalipa hawa watu ambao wana magari yao ya mapolisi, magari yao sijui ya nini, tukaanza kudili na hizo mifumo zao. Kitu cha tatu, tayari tumeshawajua watu ambao wanarudisha juhudi hizi. Pia nitaomba kama Anabili ataweza aweze pia kuwataja wengine pia, ili watu wawe aware. Mimi saizi nishapunguza hata kwenda kwenye live zingine hizo za kwenda kubishana mambo ya kijamii, kwa sababu unaona kabisa unabishana na mtu, mtu anabisha kuhusiana na uhai wa mtu. Yaani moja kwa moja unaona huyu mtu sio mwenzako. Yaani wewe mtu anauawa lakini yeye bado kuna mtu anaitetea serikali. Sasa unajiuliza, hakuna haja kujiuliza kwamba huyu mtu sio mwenzako au ni mwenzako. Unamfahamu kabisa. Binadamu yoyote, mimi wanasema kama anabishana kuhusiana na uhai wa watu, anaona mali ni muhimu kuliko uhai wa watu, huyo tayari hana tofauti na yule anayeua mtu.
Hizo sio live za kwenda hizo.
Hana tofauti na nani. Kwa hiyo mimi saizi nimeshakata mguu wangu hata kwenda kwenye hizo baadhi ya hizo live saizi siwezi kushiriki tena.
Nani
Unaona? Kwa hiyo naam.
ukishamaliza naomba niongee kitu afu nishuke wengine wapande.
Kwa hiyo jamani, tunahitaji kuwa na umoja, tunahitaji kuendelea na mapambano yetu. Kila live ambazo zinasapoti mapambano ya haki tuziunge mkono, tusambaze huu ujumbe. Mimi naomba niishie hapo, ni watu wengine wanaweza kuchangia. Asante.
Okay, mimi nashukuru kwa ushauri ambao mmetoa, ila pia nitoe angalizo ambalo nafikiri kila mtu inatakiwa afahamu, kwa sababu pia kuna kipindi nilishaingia kwenye grupu moja nikaona watu wanajadili. Kwa bahati mbaya sana walisahau kwamba nimebadilisha namba kwenye ile grupu, kwa hiyo hawakujua kama ni Nuru kwamba niko pale. Kwa hiyo nikakuta watu wanajadili kwamba Nuru yule jamaa ni komando, amefundishwa na serikali. Sasa unawaza kwani komando Msukuma mimi komando nimeutolea wapi ukomando na ujulia wapi? Hiyo unanielewa. Lakini kuja kufuatilia nikaja nikagundua pia kwenye mapambano kuna rumors fulani ambazo zitaweza zikatolewa ili kuwaondoa kwenye reli. Lakini mtu ukimuuliza kwamba hicho kitu umekisikia wapi, hana detail kamili. Ni kitu ambacho pia nitakuwa kuwa makini sana. Tunaweza tukawa pia tunampa mtu title, kumbe hana hata kitu chochote. Sisemei kwamba eti kwamba nitakuwa kupuuzwa, nitakuwa tukua makini. So kwenye vitu kama hivi pia, mfano Misty ametajwa sana. Ametajwa kwamba ni nani na anapewa title zingine ambazo hata mimi nimefanyia uchunguzi na kuja kugundua kwamba hazina hata maana yoyote. Mtu wa kawaida sana. Sisemi kwamba eti mtu wa kawaida anaweza asigeuke na kuwa nani, kuwa threats. Sisemi hivyo. So kitu cha muhimu sana kwa hichi kipindi, kuna habari ambazo ukiletewa ndio kuzichuja pia. Kwa sababu mwisho wa siku zikija kuja kufahamika tofauti, utakuja kuonekana wahovyo. Sio, unanielewa? Ndio maana mimi sipostiki kitu ambacho sina uhakika nacho. Na wala sihitaji wala information yoyote tu ananifahamu. Yoyote tu ile. Kiletwa kitu fulani ambacho unajua kabisa unahitaji kukireason. Wewe ni mtu mzima, reason tu kwanza. Mimi nipende tu kusema kwamba mimi habari za haki nimeanza kuzungumzia toka zamani, muda mrefu sana, na siwezi kuwa mamluki, na marafiki wengi sana nimesha wa exclude sasa hivi. Cha muhimu sana mimi nawaomba, cha muhimu sana, msiwe na mihemko. Yaani watu wasiwe na mihemko. Kweni na data ambazo ni kamili. Utakuja kuwa na hasira baadaye kumbe ni tofauti. Ni kama vile Watanzania tulivyowaambia kwamba tutaandamana, hawakuamini. Tukaja tukaandamana. Hichi kitu cha muhimu sana. Usiwe na mihemko sana wala usiwe na hasira sana. Reason vitu kwanza kabla hujazungumza. Utakuja kuniambia, utakuja kusema Nuru ni mamluki, kumbe huna hata details zozote, ni uongo mtupu. Kwa hiyo ndio hicho tu, hamna kingine.
Okay bwana Nur Vas, haina tatizo, wamekuelewa. Karibu Mwaipaya. Ni Mwaipaya Twa, karibu Twa Mwaipaya. Tuko kwenye mambo ya kidigitali ya kuiparalyze serikali. Karibu.
Okay. Asante. Mimi ninapenda sana kusikiliza na nimesikiliza na hii akaunti yangu ni mpya, ile nyingine walihaki bwana, ile akaunti yangu nyingine kwenye mapambano katikati ya maandamano waliondoka nayo. Kwa hiyo hii ni akaunti yangu nyingine. Kwenye mapambano sisi tumepitia mambo mengi sana, hususani sisi mimi nimefanya sana harakati za field. Tanzania hii nimeitembea sana, yani naijua vizuri Tanzania yote hii, Tanzania bara pamoja na Zanzibar nimetembea, nimeenda karibia mikoa yote, wilaya karibia zote. Najua changamoto, matatizo, aina ya watu na jinsi gani ya kufanya harakati Tanzania najua, na nimefanya harakati na baadhi ya NGOs na baadhi ya vijana wengi, najua harakati jinsi zilivyo. Kwenye harakati kuna wakati mtu anaweza akakudisappoint, aidha akakusingizia jambo baya wewe mwenyewe ili ujisikie vibaya. Unaweza ukapachikwa jina la usalama wa taifa ili tu watu wa CCM na serikali ikiishiwa mbinu inaweza kupatia jina lolote ambayo inataka, lakini kwenye harakati umakini unahitajika sana. Lakini kama mtu ni tisi au mamluki, lakini kwa sasa akipanda kwenye live zetu anamsema Samia, huyo mamluki sisi tunamhitaji, lakini hatuhitaji kumentertain mtu ambaye anamsifia Samia au anajali vitu vilivyoungua. Akija hapa analalamika kuhusu vituo vya mwendokasi, vituo vya polisi, analalamika kuhusu vitu kuliko watu walio. Huyo hatumfai.
Ya sore imejibonyeza tu.
Haina shida. Kwa hiyo kwa sasa ni focus. Sisi mapambano yetu ni kuiona Tanzania yenye haki, Tanzania yenye tume huru ya uchaguzi, Watanzania wanapata haki ya kumchagua kiongozi wanaomtaka na kumweka madarakani na kukomesha dharau za CCM. CCM wametudharau sana kuliko hata mtu yoyote ambaye anafanya mambo ya kijinga hivi leo. Focus yetu ni kutaka haki kwenye taifa letu. Focus yetu ni kukomesha utekaji. Focus yetu ni kutaka kurudisha mchakato wa uchaguzi kwenye mikono yetu. Leo hii unaona ma CCM yanajipongeza kwa ushindi wa damu. Kila atakayezungumza anazungumza na rani kuchomwa kwa mwendokasi, analaani kuchomwa kwa vituo vya polisi, analaani kuchoma mali za mafisadi. Unamuuliza CCM, maandiko yameandikwa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake. Maandiko yanasema hivyo. Leo hii CCM anamuua mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, wakimuua huyo mwanadamu wanatukuza vitu. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa mfano wa kituo cha mwendokasi wala kwa mfano wa kituo cha polisi. Mungu hakumuumba mwanadamu kwa mfano wa vitu, alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake. Sasa leo hao CCM wanatuambia binadamu, yani kituo cha